Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya wachezaji wakubwa ambao kwa sasa wamekuwa wakizungumzwa zaidi kuhusiana na tetesi za usajili ni pamoja na mchezaji Luís Miquissone ambaye aliweza kutimka katika klabu ya Simba katika msimu uliopita na kwenda kuitumikia Al Ahly ya huko nchini Uarabuni. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kufanya maamuzi tena ya kuweza kumrejesha mchezaji huyo katika kikosi chao cha kwanza, ambapo wanaamini ataweza kuwasaidia katika msimu unaokuja, yani mwaka 2023 2024. Sasa kubwa zaidi ni kwamba inatajwa kwamba bodi ya Simba Sport Club ikiongozwa na Mo Dewji wameweza kukaa chini na kuweza kuweka fedha ambazo wameweza kukubaliana kwamba wataweza kumrejesha mchezaji huyo, na tayari wameshaanza kufanya mazungumzo ya awali, na inatajwa kwamba mchezaji huyo anachosubiri ni kibali tu kwa kutoka kwa timu yake ili iweze kumwachia rasmi kuweza kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba Sport Club. Mashabiki wameweza kufurahishwa na tukio hili zima ambalo limekuwa likitajwa kuhusishwa kwa mchezaji huyu kuweza kutua nchini Tanzania. Kupitia peji za Simba Sport Club zimeweza kutangaza kwamba kuna mchezaji anaweza kurudi kuanzia sasa katika kikosi chao, na miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuondoka ni pamoja na mchezaji Luís Miquissone ambaye kwa sasa ndio amekuwa akihusishwa zaidi kuweza kurejea kuitumikia klabu ya Simba. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya usajili huu ambao Simba Sport Club inakwenda kuufanya wa kuweza kumrejesha mchezaji Luís Miquissone ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji bora na imara ambao wanaaminika kwamba wataweza kuisaidia Simba kupata mafanikio makubwa ikiwemo kunyakua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa barani Afrika, lakini pia duniani kote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama out, chao.